Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Taarifa kubwa ambayo imetufikia hivi punde kuhusu mwenendo wa ugonjwa wa korona nchini COVID-19 inaeleza kuongezeka kwa wagonjwa wapya 53. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na serikali kupitia kwa waziri mwenye dhamana. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inatoa taarifa kuwa zilizopimwa katika Maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii jana tarehe 16 Aprili 2020 na leo Aprili 17, 2020 zinaonyesha kuwako kwa wagonjwa wapya 53 wenye maambukizi ya virusi vya korona COVID-19 nchini. Wagonjwa hawa wote ni Watanzania ambao wameripotiwa katika mikoa ya Dar es Salaam 33, ni 38 Dar es Salaam 38, Kilimanjaro 1, Mwanza 1, Pwani 1, Lindi 1 na Kagera 1, wakati wagonjwa 10 wameripotiwa kuwako Zanzibar. Aidha, tunasikitika kupata kifo cha mtu mmoja kilichotokana na ugonjwa wa korona nchini. Hivyo hadi sasa kuna jumla ya watu 147 waliopata maambukizi ya virusi vya korona COVID-19 nchini. Kati ya waliopona ni 11 na vifo ni 5 vilivyothibitishwa tangu kuanza kuripotiwa kwa ugonjwa huu nchini tarehe 16 Machi 2020. Wagonjwa wote waliobaki 131 hali zao ni nzuri isipokuwa 4 ambao wanapatiwa matibabu ya wagonjwa mahututi kutokana na kuwa wanasumbuliwa na matatizo mengine ya kiafya. Aidha, tumebaini kuwa wapo watu wenye dalili za ugonjwa wa korona wanaokwenda kupata huduma za matibabu katika hospitali ya Taifa Muhimbili. Hospitali hii ndiyo hospitali kuu ya rufaa ya kitaifa kwa wagonjwa wa magonjwa mengine nchini, ambayo pia inatoa matibabu ya kibingwa na matibabu bobezi ikiwamo upasuaji mkubwa, upandikizaji wa figo na vifaa vya kusaidia kusikia kwa watoto, upasuaji wa mifupa na mishipa ya fahamu na matibabu ya magonjwa ya moyo. Hivyo serikali imeelekeza hospitali ya Taifa Muhimbili kuacha kupokea wagonjwa wenye dalili za virusi vya korona COVID-19. Wananchi wenye dalili za ugonjwa huu wanatakiwa kuacha kwenda hospitali ya Taifa Muhimbili kwa ajili ya huduma za matibabu ya korona. Badala yake, serikali imeamua kutumia hospitali ya rufaa ya mkoa Amana Dar es Salaam kama kituo maalum cha matibabu ya ugonjwa wa COVID-19. Wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wanahitaji kupata huduma za matibabu ya magonjwa mengine katika hospitali ya Amana, wanatakiwa kutumia hospitali nyingine zilizopo hapa nchini. Kipekee, kwa niaba ya serikali inatoa shukrani za dhati kwa watumishi wa afya, hasa walioko mstari wa mbele katika kutoa huduma katika kipindi hiki cha mlipuko wa COVID-19 nchini. Aidha, tunatoa shukrani za dhati kwa makampuni binafsi na wadau wa maendeleo kwa michango mbalimbali wanayoitoa kwa serikali katika mapambano dhidi ya ugonjwa huu. Napenda kuwakumbusha wananchi kuendelea kuzingatia na kufuatilia maelekezo ya wataalamu wa afya katika kujikinga na maambukizi ya ugonjwa huu, ikiwa ni pamoja na kunawa mikono kwa sabuni, maji yanayotiririka, kuepuka misongamano na kukaa mbali zaidi ya mita 1 baina ya mtu na mtu. Wananchi wenye dalili za ugonjwa wa korona COVID-19 wanashauriwa kuwahi hospitali kupata ushauri na huduma ya afya na kujitenga ili kuepuka kusambaza maambukizi kwa wengine. Ummy A. Mwalimu, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ndiye aliyetoa taarifa hii kwa umma. Mapema hii leo, Waziri wa Afya wa Zanzibar Hamad Rashid Mohamed yeye pia alitoa taarifa ya kule Zanzibar, na ndipo ambapo Waziri Ummy alipokuja kutoa taarifa hii na kuainisha kwamba jumla Tanzania nzima sasa jumla ya wagonjwa wa korona waliothibitika ni 147. Sasa kwa ile taarifa ya Zanzibar nikikupitisha hapo, ilieleza kwamba Wizara ya Afya inatoa taarifa ya ongezeko la wagonjwa wapya 11 wa korona nchini na kufikia idadi ya wagonjwa 35 kutoka 24 ambao tuliwatolea taarifa tarehe 16 Aprili 2020. Taarifa za wagonjwa wapya ni kama ifuatavyo.
Mwanamke Mtanzania mwenye umri wa miaka 66 mkazi wa Chungwani. Wa pili ni mwanaume Mtanzania mwenye umri wa miaka 60 mkazi wa Nyarugusu. Alafu yuko mwanamume Mtanzania mwenye umri wa miaka 40 mkazi wa Mfenesini. Yuko mwanaume Mtanzania mwenye umri wa miaka 35 mkazi wa Fuoni Kipungani. Alafu mwanaume Mtanzania mwenye umri wa miaka 49 mkazi wa Mbweni. Alafu mwanaume Mtanzania mwenye umri wa miaka 22 mkazi wa Magogoni. Yuko mwanamke Mtanzania mwenye umri wa miaka 20 mkazi wa Mwakaje. Alafu mwanamume Mtanzania mwenye umri wa miaka 23 mkazi wa Michenzani. Halikadhalika mwanamume Mtanzania mwenye umri wa miaka 26 mkazi wa Mwera. Kadhalika mwanamume Mtanzania mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa Mkunanzini. Alafu mwanaume Mtanzania mwenye umri wa miaka 50 mkazi wa Mbuzini Kanisani. Wagonjwa wote hawa ni raia wa Tanzania, hawana historia ya kusafiri nje ya nchi kwa siku za karibuni. Serikali kupitia Wizara ya Afya inaendelea kuwasisitiza wananchi kuchukua tahadhari zote za kujikinga na ugonjwa huu zinazotolewa mara kwa mara, zikiwamo kuosha mikono kwa maji tiririka na sabuni, kuepuka misongamano na kuahirisha safari za nje na ndani ya nchi zisizo za lazima. Aidha, wizara inaomba wananchi ambao wana dalili za homa kali, kukohoa na kupiga chafya kujitokeza katika vituo vya afya au kupiga simu namba 190. Ni vyema wagonjwa wenye dalili za maradhi haya wasijichanganye na wagonjwa au watu wengine, na tuache tabia ya kujitibu wenyewe, kwani kwa kufanya hivyo tunaendelea kueneza maambukizi na vifo vinavyohusiana na ugonjwa huu. Ndugu wananchi, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kutulinda na atupe nguvu za kupambana na maradhi haya. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na Hamadi Rashidi Mohamed, waziri wa afya wa Zanzibar. Sasa usije ukachanganya mambo hapo. Kwa kawaida tangu kuanza ugonjwa huu Zanzibar, waziri wa afya amekuwa akitoa taarifa yake. Halikadhalika Ummy Mwalimu, waziri wa afya wa Tanzania, amekuwa akitoa taarifa yenye mjumuisho ya idadi kamili ya Watanzania wote ambao aidha wamepata corona ama wamefariki ama wamepona. Unaelewa eh? Kwa hivyo jumla sasa ukichukua wa Zanzibar ukiweka na wale waliotangazwa na Ummy Mwalimu, jumla yake unapata wagonjwa 147 ambao wamegundulika na kuthibitishwa na kutangazwa rasmi na serikali kwamba wana maambukizi ya virusi vya corona. Kati yao 11 wamepona na vifo ni 5. 147 wameugua corona nchini Tanzania tangu ugonjwa huo uingie, 11 wamepona, vifo ni 5. Aidha, jana Waziri Ummy Mwalimu alieleza hatua nyingine ambazo zinaendelea kuchukuliwa ili kukabiliana na ugonjwa huu wa corona.
Ona ndani ya siku mbili tatu kukiwa na ongezeko la watu ambao wanapata maambukizi ya virusi vya corona hususan katika jiji la Dar es Salaam. Kwa ikiwa ni mwendelezo wa jitihada za serikali kupitia Wizara ya Afya pamoja na wadau wetu Red Cross na UNICEF za kuwafikia Watanzania wengi zaidi katika ngazi ya jamii, lengo likiwa ni kukata mnyororo wa maambukizi kutoka mtu kwa mtu. Kwa hiyo leo nafurahi kwamba tunazindua mpango mahususi wa kutumia vikundi vya kijamii kwenda kuelimisha, kuhabarisha na kutoa taarifa sahihi kuhusu ugonjwa wa corona nchini Tanzania. Kwa hiyo vikundi hivi vya kijamii tunafanya Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wenzetu wa Red Cross chini ya ushirikiano pia wa UNICEF. Kwa hiyo tutakuwa na magari 18 ambayo yatatembea katika mitaa mbalimbali ya ndani ya jiji la Dar es Salaam, lakini pia tutaenda katika mikoa mingine ambayo tumeibainisha kwamba ni mikoa hatarishi. Kwa hiyo magari haya 18 yatakuwa na watu wanne pamoja na mtaalamu kutoka Wizara ya Afya ambaye atakuwa anatoa taarifa na elimu sahihi kwa wananchi kuhusu jinsi gani ya kujikinga na ugonjwa wa corona. Tutafanya kwa siku 20 tukiona ili kuangalia hali halisi ya mwenendo wa ugonjwa huu, na endapo kutakuwa na haja basi tutaongeza siku. Kwa sababu kama nilivyosema, lengo letu la serikali sasa hivi ni kukata mnyororo wa maambukizi, na tunaweza endapo kila mmoja wetu kwa nafasi yake atachukua hatua. Kwa hiyo tutafanya Dar es Salaam, tutafanya Mwanza, tutafanya Arusha, tutafanya Kilimanjaro, lakini pia kuna mikoa mingine ambayo tumeibainisha kuwa ni mikoa hatari Ya kupata maambukizi ya virusi vya corona. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.